Ndugu zangu, nitawakumbusha miaka miwili iliyopita, tarehe kama ya leo mwaka 2019, mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe akiongoza jopo la wajumbe wa kamati kuu ya chama waliungana kwa pamoja, mwenyekiti akaongoza wanachadema nchi nzima kwenda uwanja wa CCM Kirumba kulikokuwa na sherehe za kitaifa za uhuru. Mwenyekiti akasema kwa niaba ya Watanzania, mahala tulipofika Tanzania inahitaji utengamano wa kisiasa. Akasema ni wakati sasa watawala walioko madarakani na sisi tulioko upinzani tukutane, tuzike tofauti zetu, tuongoze na kuliunganisha taifa moja. Maana ilikuwa ni ndoto ya Mwalimu Nyerere kwamba anapigania uhuru wa Tanzania ili Tanzania iwe na mambo mawili, uhuru na umoja. Mbowe akawaongoza wanachadema. Shukurani ya Mbowe kuongoza taifa kudai maridhiano ya kitaifa ni miaka miwili baadaye kupewa kesi ya ugaidi. Tunasherehekea siku ya uhuru bila uhuru wa mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani. Tunasherehekea siku ya uhuru ambayo Mwalimu Nyerere aliota kwamba tukiwaondoa wakoloni wazawa watakuwa huru, lakini watawala wa sasa wamekuwa makatili kuliko wakoloni wenyewe wanaoweka ndani wazawa wenzao. Nyerere alisema mtu hawi mkoloni kwa rangi ya ngozi yake, bali kwa matendo yake. Aweza ukawa mzawa, naweza ukawa Mwafrika mwenzetu, lakini matendo yako ni afadhali ya wakoloni kuliko wewe. Tunasherehekea uhuru bila uhuru wa mwenyekiti wetu. Viongozi wenzangu wa BAVICHA, mtakumbuka tarehe kama ya leo mwaka 2019 ndiyo mlichagua viongozi wakuu wa baraza la vijana. Ni mwaka wa pili tunafunga leo. Yaani leo mimi na mwenyekiti, naibu Zanzibar, makamu Zanzibar na makamu bara, wajumbe wa baraza kuu wanaowakilisha vijana na wajumbe wa mkutano mkuu wanaowakilisha vijana, wote tulichaguliwa siku kama ya leo Mlimani City. Ni miaka miwili tangu tumechaguliwa. Wenzetu wa mikoani wana miaka zaidi ya miwili, wana miaka miwili na miezi kadhaa, maana uchaguzi unaanza chini unakuja juu. Viongozi wa wilaya na wenyewe wana miaka zaidi ya miwili, ingawa ni miwili hapo na miezi kadhaa inaongezeka. Ni wakati wa kutafakari tulipoomba nafasi za kuwatumikia vijana wenzetu. Sasa miaka miwili imekatika, kuna jambo gani jipya tumelifanya kwenye baraza letu? Kuna jambo gani jipya ambalo mwenyekiti wa mkoa ukimaliza leo watasema kuna mwanaume fulani alipita Kinondoni miaka miwili ikapita. Watasema kuna mwanaume fulani alikaa Kigoma miaka miwili tukaona mabadiliko. Wakasema kuna mwanaume fulani alikuwa mwenyekiti wa BAVICHA miaka yake miwili hii, kuna jambo alilifanya. Tunapowakosea wakoloni, tujitathmini na sisi kwamba tulipopewa ridhaa, je, tumeitendea kazi? Miaka miwili ya kujitathmini ni miaka miwili ya kuchunguza utume wetu. Mi huwa nasema kuwa mwanasiasa sio kazi, bali ni utume. Ukifanya siasa kuwa kazi, utanunuliwa na kila wimbi, lakini ukifanya siasa kuwa utume, utasimama mpaka utume wako utakapomaliza. Ukifanya siasa kuwa kazi, maslahi yakipungua hapa, utaenda pale ukatafute kazi. Ukiifanya siasa kuwa kazi, ukifungwa pingu mara moja, ukitoka ndani hutoendelea na hiyo kazi, maana ni hatari. Lakini kama ni utume, utakubali ama kufa ama kwenda gerezani, lakini mpaka umalize utume wako. Kwa hiyo tuchunguze. Nitawakumbusha vijana wenzangu, mwaka 1952 Mwalimu Nyerere alipotoka chuo kikuu Edinburgh alikuwa na miaka 30 peke yake. Alikuwa amekwisha kuaminiwa kuongoza chama cha TAA akiwa na miaka 30. Akiwa na miaka 30 peke yake. Jana nilikuwa nasikiliza hotuba yake, anasema alikuwa anatoka Pugu Sekondari alipokuwa akifundisha, anakuja ukumbi wa Anatoglo kwa miguu. Wazee wa Dar es Salaam wakina Abdul Skies walimpatia baiskeli. Makamanda Peoples, huyu alikuwa Mwalimu Nyerere miaka 30 iliyopita, miaka 60 iliyopita, yeye akiwa na umri wa miaka 30 peke yake. Tujitathmini vijana wa Tanzania. Je, tukiwa na umri wa miaka 30 tunaweza tukaaminiwa kupewa nyadhifa kuu za chama na serikali, ama watasema hajakuwa? Tujitathmini. Na sio tu vijana wa upinzani, hata walioko kwenye serikali wajitathmini. Na wala sio vijana wa Chadema peke yake, hata vijana wa vyama vingine vya siasa tujitathmini. Tukiwa na umri wa miaka 30 peke yake, wanaweza wakasema ongoza chama kikuu cha upinzani, ama ongoza chama tawala kwa walioko chama tawala, ama ongoza serikali. Na ukaweza kuongoza serikali ukaacha alama kama Mwalimu alivyokuwa na miaka 30, ama watasema hajakuwa. Tujitathmini. Makamanda Peoples, mwaka 1958 Mwalimu akiwa na miaka 36 peke yake, athari za utawala wa kijana mdogo ndani ya Afrika, ndani ya TAA zilikuwa ni kali sana kwa wakoloni. Akiwa na miaka 38 peke yake, wakaona huyu bwana tukimwacha uraiani, huyu tukimwacha uraiani, wakoloni tutakuwa hatuna chetu. Wakampa kesi ya uchochezi, kesi kubwa kabisa ya kisiasa ya wakati ule kuliko kesi nyingine yoyote. Yaani leo wakoloni hawa waliompa Freeman Mbowe kesi ya ugaidi, wakoloni wale mwaka 58 kesi kubwa ya wakati ule ilikuwa ni uchochezi, akiwa na miaka 36 peke yake. Akiwa na miaka 36 peke yake, wakoloni wakaona huyu kumwacha uraiani wanatuondoa mapema sana. Huyu ili tuwe salama awe ndani. Sisi vijana wa Chadema tujitafakari, aliyepaswa kuwa lock up sio Freeman Mbowe, ni vijana wa Chadema. Sisi ndio tulipaswa kuwa lock up. Tujitathmini na tujisahihishe. Kama ilitakikana mtu mmoja aende ndani kwa sababu ya vuguvugu la kudai katiba mpya, mtu huyo alipaswa awe kati ya umri wa miaka 30 mpaka 35, sio Freeman Mbowe. Sisi vijana wa Chadema tujitathmini. Juhudi zetu za kupigania katiba mpya zimekuwa kali kiasi kwamba watawala hawa wanaona kutuacha uraiani itakuwa mbaya zaidi kuliko kutupeleka ndani. Makamanda Peoples, Peoples, naomba tujitathmini. Mwaka 58 wakasema huyu Nyerere akibaki uraiani wakoloni tutaondoka. Wakampa kesi ya uchochezi. Nyerere akapewa kesi ya uchochezi. Mawazo ya watawala wa wakati ule walisema wanaopigania uhuru kwanza ni wachache, Wazembe na wazululaji na kumfunga kiongozi wao, vuguvugu la kudai uhuru litakuwa limefikia mwisho. Mawazo ya wakoloni wa wakati ule yapo mpaka leo. Wakoloni hawa wanasema wanaodai katiba mpya ni wachache, wazembe na wavivu, na kumpa kesi Freeman Mbowe ya ugaidi utakuwa mwisho wa madai ya katiba mpya. Nawaambia wakoloni hawa, kama ambavyo kumpa Nyerere kesi haikuwa mwisho wa kudai uhuru wa Tanganyika, ndivyo ambavyo pamoja na kwamba Mheshimiwa Mbowe yuko Ukonga, vijana tunaendelea na bato ya kudai katiba mpya. Kama ambavyo haikuwasaidia wakoloni kumpa kesi ya uchochezi Nyerere, ndivyo ambavyo wakoloni hawa kumpa kesi ya ugaidi Mbowe haitowasaidia sana. Itaongeza chuki sana, itaongeza mpasuko katika taifa sana, itachochea kisasi. Na bahati mbaya kwao watawala, na maanisha walala hai, ni wachache kuliko watawaliwa, na maanisha walala hoi. Siku moja tukiunganisha nguvu ya walala hoi dhidi ya walala hai, tukiunganisha nguvu ya watawaliwa dhidi ya watawala, hakuna jeshi linaloweza kuzuia katiba mpya. Hakuna jeshi linaloweza kuzuia vijana wa bodaboda waliopigika. Hakuna jeshi linaloweza kuzuia vijana wa machinga waliochomewa vibanda vyao usiku wa manane. Hakuna jeshi la kuwazuia mamilioni ya vijana ambao wamekosa ajira. Hilo jeshi halipo. Hakuna jeshi la kuwazuia vijana wa vyuo vikuu waliokosa mikopo. Ndugu zangu, mwaka 1961 Nyerere akiwa na umri wa miaka 39 tayari alishaisaidia Tanganyika kupata uhuru wake, na akawa waziri mkuu wa kwanza na baadaye rais wa kwanza wa Tanganyika. Nataka tujiulize, tutumie siku ya leo kujiuliza ni nini ilikuwa shabaha ya Mwalimu kudai uhuru. Leo tujiulize ni nini ilikuwa shabaha ya Mwalimu kudai uhuru wa Tanganyika. Ni bahati mbaya maneno mawili ya Kiingereza yanatamkika kwa maana ya uhuru kwa Kiswahili. Kuna neno independence na kuna neno freedom. Nyerere alipigania independence ili tupate freedom. Wakoloni walikuwa pale wakanyonga freedom kwa maana ya uhuru wa watu. Nyerere akasema ili tuwe huru tupiganie independence, ili tuwe free tupate freedom. Tukapigana tukapata independence, ila mpaka leo hatujapata freedom. Tulipata independence, tuliondoa dola la kikoloni tukapata dola la wazawa, lakini matendo yao yakawa mabaya kuliko wakoloni. Ndiyo maana miaka 60 baada ya uhuru utamchagua wa Chadema, ila dola inajua itamtangaza nani. Miaka 60 baada ya uhuru ukichora katuni ya rais utaozea Segerea. Mnakumbuka kilichompata kijana mwenzetu. Miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, wakosoaji wa watawala adhabu yao ni ya mapingu ama jela. Hawa wamebahatika sana, na wenye bahati mbaya ni kupotea ama kuuawa.
Baada ya uhuru, miaka 60 baada ya uhuru, wakikusamehe sana hawa, wakikusamehe sana, aidha utapewa kesi. Mheshimiwa Spika, karibu. Wanaoingia ni wabunge wa Bunge la Wananchi. Na nilikuwa nishamwambia Mheshimiwa Lissu kwamba ile wizara ya TAMISEMI ningeiweza. Wakamanda Peoples, Mwalimu Nyerere alipigania freedom, alipigania independence. Miaka 60 ya uhuru tumepata independence, hatuna freedom. Leo mpaka bunge la Ulaya linaona Tanzania mambo ni shagala bagala. Ni wajibu wetu kupigania uhuru wa taifa letu. Ni wajibu wetu kupigania uhuru wa nchi yetu. Tunapaswa tuungane kudai katiba mpya. Katiba mpya itakayotoa uhuru wa kisiasa kwenye nchi yetu. Katiba mpya itakayotoa uhuru wa kijamii kwenye nchi yetu. Katiba mpya itakayotoa uhuru wa kiuchumi kwenye nchi yetu. Leo wanaofaidi rasilimali za nchi yetu ni watawala. Ndiyo maana ukiwaambia tuonyesheni huo mkataba wa bandari ya Bagamoyo, mama yangu hawako tayari. Ukiwaambia je, si ni wazalendo, tuonyesheni mkataba wa bwawa la umeme, hawana uwezo wa kuonyesha. Tunawachagua wabunge, ila sheria za Tanzania haziruhusu hata ndani ya bunge kujadili mkataba. Hiyo nchi iko huru?
Haiko huru baba.
Yaani mnachagua wabunge, ila mkataba anajua rais na maswaiba wake. Wakati mwingine hata wasaidizi wa rais hawajui mkataba. Naamini ukimuuliza Chifu Hangaya ndege zilinunuliwaje hajui. Lazima tupiganie uhuru wa taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wajibu wetu kama vijana kutafakari wito wetu kwenye nchi yetu. Kila kizazi kina wito wake, kina aidha kuchagua, aidha kiitimize ama kiusaliti. Ni wito wangu kwa vijana wenzangu, tutimize wito wetu wa kudai mabadiliko ya katiba mpya. Ndiyo alama pekee ya kukumbukwa kwamba kuna kizazi ambacho Nyerere alisema anahitaji vijana jasiri na jeuri dhidi ya mifumo mibovu na kandamizi. Ni wajibu wangu kuongoza baraza lenye vijana jasiri na jeuri. Ni wajibu wangu. Mwaka ujao na utangaza utakuwa ni mwaka wa mapambano. Vijana wenye roho nyepesi, ageni mapema. Jambo pekee ninaloweza kumshauri Mheshimiwa IGP Sirro, atukabidhi pingu na funguo zake, kwa sababu wala hatutokimbia polisi wakija, tutawauliza mnatutaka? Ndio. Mnatutakaje mkiwa na pingu? Tunawaambia kaeni huko huko, tunafunga pingu mkono wa kulia na mkono wa kushoto, tunawaambia twende, maana tuko tayari kupigania nchi yetu. Ni wakati wa viongozi wa vijana wa chama hiki kujitafakari. Ni wakati wa vijana ambao hawatimizi wajibu wao kukaa kando, vijana wengine waingie wachukue hatamu. Kwa hiyo ndugu zangu, mwaka ujao sisi tunauita ni mwaka wa mapambano. Pamoja na mapambano tutakayoyaongoza kutokea Bavicha Central Headquarter, lakini lazima kuwe na mapambano yatakayotokea katika kila mkoa wa nchi ya Tanzania. Na maeneo mawili ninayaongoza kuwa maeneo ya kimkakati. Eneo la kwanza ni siasa za vyuo vikuu na vyuo vya kati vya Tanzania.
Ndio maana kwenye kongamano la leo nilisema mpaka Chaso Morogoro waje wasikie vision ya baraza letu. Tunataka kuirudisha Chaso ile ya wakati ule. Tunahitaji kurudisha siasa za vyuo vikuu mahala pake. Vijana ambao wakisema kimewaka kinanuka. Hiyo ndiyo Chaso tunayoitaka. Lakini engo ya pili ambayo ni lazima vijana wa mikoa yote wajizatiti katika hiyo ni eneo la siasa za vijana mabinti walioko kwenye ngazi mbalimbali kwenye nchi yetu ya Tanzania. Namaanisha Chaso, namaanisha Bavicha Queens. Mwendo tulionao Bavicha Queens hauko sawa. To be honest, kama mwenyekiti lazima niseme nahitaji kuona vuguvugu la kisiasa la mabinti wa kike watakaofanana na Bibi Titi Mohamed miaka ya 60 iliyopita. Mwendo wa Bavicha Queens hauko sawa sawa. Ni lazima, ni lazima, ni lazima mfunge kanga kiunoni. Kamanda Peoples, Peoples. Na mwisho kabisa, eneo ambalo sikulitaja, eneo la siasa za wafanyabiashara wadogo wadogo na wale watu wanaotafuta uchumi wao lakini wanapuuzwa na watawala. Hilo eneo ni muhimu sana. Wafanyabiashara wadogo wadogo, boda boda, wamachinga, mama ntilie, vijana wa gereji, vijana wa saluni walioko kwenye mialo mbalimbali. Ni wakati sasa wa kuunganisha nguvu ya pamoja kudai katiba. Naomba nimalize hotuba yangu kwa kuwashukuru sana, lakini kwa namna ya pekee sana nimpongeze mwenyekiti wa vijana wa Bavicha wa mkoa wa Pwani ya Kaskazini.